Anaumaliza mwaka vizuri sana.
Sikilizia. Ehe, anaanzia Mwanza tarehe 5 Jumamosi. Wewe sikilizia tu ni Nandy na ma DJs.
Mhm.
Wakati Geo unazungumza kuhusiana na masuala ya Nandy ndani ya Mwanza, mi
Eh.
Rock City.
nakwambia na kupeleka sasa ndani ya Mtwara Nangwanda Sijaona Stadium, na hii ni mambo ya live, ushamba live ndani ya Mtwara hii
Washa. Nangwanda?
Nangwanda sijaona hiyo.
Nangwanda Sijaona.
Mm.
Hii ni jeshi kama jeshi linadondoka na kuleta mapinduzi ya burudani Mtwara. Ni Jumamosi hii kesho ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11. Swali tarehe 28 ya swali ambalo nakwenda kupata majibu ndani ya Mtwara ni je, unajua ushamba wewe?
Kesho tarehe 28 kesho. Mm.
Gea Habibu na Husna Abdullah Mwijaku, jibu utalipata huko. Hivyo nalijua jeshi, unaijua burudani heavy.
Ehe.
Eh bwana, unajua Gea, nikwambia kitu kimoja.
Mm.
Mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wana nguvu kubwa ya kulitumikia jukwaa kwa upande wa burudani, namtaja sana Harmonize kwa
Kabisa
Umeona?
sababu niliiona nguvu yake siku ile ya Mwananchi pale uwanja wa Mkapa pale, unaona na alivyoshuka vile vile nikaona nguvu yake ya kuweza kuperform, anacheza huku anaimba, kitu ambacho nimeona ile pumzi ile ya kusema kwamba unaimba huku unasikia oh no, haiko ile oh no, everybody say oh,
kabisa. Tembea na kamba ile. Hamna.
Mambo yanaenda kama vizuri.
yani inaonyesha na kucheza nacheza.
Na kucheza anacheza.
Kwa hiyo jiandae tu na burudani hii kutoka kwa Konde Gang. Yote hii ni ndani ya Nangwanda Sijaona, lakini bila nakwambia surprise za kutosha tu. Wewe mwambie tu rafiki na mwambie wanafamilia kwamba weekend hii ni burudani ya taifa ndani ya Mtwara katika uwanja ule wa Nangwanda Sijaona. Harmonize na Konde Gang wote.
Simu yetu nataka nione leo, tuonyeshe Dar es Salaam kwamba sisi tuna simu nyingi, tuna simu nyingi smartphone kuliko mkoa wote. Hapa ndo makao makuu ya nchi. Tunatoa simu zetu hapo, tunawasha tochi kiroho mbaya, alafu kwenye stage kwa dharau tunawazimia taa, alafu tunawasha simu zetu kiroho mbaya. It's gonna be crazy tonight. Washa simu yako nione tochi mpaka kule kwenye majukwaa nyuma, nataka nione tochi. Ulinzi na usalama umezingatiwa hapa, haibiwi mtu. We are about to start the show. Let me see your right on. Let me see your right. Turn on your light. Naziona, naziona. Turn on your light. Waonyeshe, walingishie. Waambie kwa tuko Dodoma. Toa password yako taratibu. Usiwe na haraka, washa simu yako. Alafu mulika juu tuone. Mulika juu tuone, mulika juu tuone, mulika juu tuone. Seven, you already know, drop that shit. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono jamani. Kwa nini Watanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwa nini mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu Mia Mizani mwanamke ninampenda sana. Lakini leo Mwangi amenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Unajua kisa ni nini?
Nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja, nikatoa milioni 30 nikampa. Akaenda China kuchukua biashara zake. Alipoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi, anaitwa Richi Mitindo, ndio alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akaniambia huyu ni mdogo wangu tu Harmonize, this year special letu huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndio mpenzi wake, unatoka wote. Tumie kwamba mapenzi yalianza siku nyingi, sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Serena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri, mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba baby, mimi sitoweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria anataka kukupa dili la movie, so njoo Serena. Bidada akajiandaa akaja Serena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Serena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tuko katika kusubiria saa 6 kamili ifike, niende nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Kupiga simu amemsave my love. Iliniumiza sana, iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke, kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kiko wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby, nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Nimeamua kukaa kimya, lakini the more anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamea, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na wenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize. Nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akanambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndo aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kiukweli kibinadamu inaumiza. Ukimwita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kiukweli kama binadamu inaniumiza.
Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano, lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumwita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi. Nimalize niseme samahani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu, na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya. Mujini kipenzi, sirani shilingi bebi, wazuri ni wengi ila uongo mwingi bebi, wakishavyona vya ndani ndo maana ukichelewa